10.
Kamati ya madawati ya mkoa wa Dar es Salaam imekabidhi madawati 200 kwa shule ya msingi Gongo la Mboto Jeshini iliyoko katika wilaya ya Kinondoni jijini humo, lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya wanafunzi kusoma na walimu kufundisha. Victoria Robert anaripoti.
Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi madawati hayo, mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema amesema zoezi hilo limefikia hatua nzuri. Lengo kubwa ni kuhakikisha shule zote za mkoa wa Dar es Salaam zinatatuliwa, hususan changamoto ya upungufu wa madawati pamoja na vyumba vya madarasa. Bi Mjema amewaomba wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kufanikisha zoezi hilo na kwamba bado vyumba vya madarasa vinahitajika, huku akipongeza Channel 10 kwa juhudi kubwa inayoendelea nayo katika kuhamasisha wadau kujitokeza kuchangia madawati.
Lakini naomba niwashukuru kwa kipekee wenzetu wa Channel 10. Wao siku ya kwanza walivyoona tu kwamba Dar es Salaam kuna tatizo la madawati, wao moja kwa moja hawakusema kwamba tuna hela au tutafanya vipi, wakasema sisi tunaunga mkono.
Makofi kwa Channel 10. Asante.
Wakajitolea airtime yao, wakaona muda ule wao waweke kuannounce au kuongea na wananchi kwamba changia dawati. Nafikiri huwa mnaona mkiangalia pale Channel 10 mnaona kila siku. Akimaliza tu kusema taarifa habari inaonekana. Kwa hiyo waliamua kufanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, kwa sababu ile time ile inalipiwa, lakini wao wamesema hii time sisi hatutajali kulipiwa, tutaichangia kwa kuwatangazia Watanzania waendelee kuchangia madawati.
Gongo la Mboto Jeshini. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu wa madawati karibu 400, na sasa hivi tumemaliza tatizo hilo kwamba hii shule sasa hivi haina tatizo la dawati. Kazi ni ngumu kwa kweli, tunaomba wadau, wafanyabiashara tusaidiane katika kumaliza tatizo hili, kwani tatizo hili si la kamati peke yake, ni la nchi nzima, na tunasaidia wakuu wetu wa mikoa na tunasaidia vile vile rais wetu katika kumaliza tatizo la madawati. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba support kutoka kwa wadau mbalimbali ili tuendelee kusaidiana, na naishukuru kamati kwa kweli imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana katika kuangalia kwamba na kuhakikisha tatizo la madawati linamalizika katika mkoa wa Dar es Salaam.
Watoto wote naomba mwende mstarini tafadhali. Ninyi mliotoka darasani, hebu
Juzi juzi nimeweza kukaa naye na ameniongoza vizuri tuweze kupata shule ya sekondari kwenye kata hii. Nina wanafunzi wengi sana na kuna eneo tayari liko mbele hapo karibuni eka 4. Tumejaribu kukutana na uongozi wa shule pamoja na kamati ya shule, wameridhia eneo hilo kulitoa kwa ajili ya sekondari kwa ajili ya kata yetu ya Ukonga.
Katika risala ya shule hiyo ya msingi Gongo la Mboto Jeshini, Mwalimu Editha Mkwama amesema madawati hayo 200 yamemaliza changamoto ya madawati kwenye shule hiyo ambayo ilikuwa ikikabiliwa na upungufu wa idadi hiyo ya madawati.
Kutokana na msaada tunaopokea leo tarehe 21 mwezi wa 7 2016 wa madawati, itakuwa imeondoa tatizo la madawati kabisa.
Kwa upande wangu mimi naona wamefanya vizuri sana, maana kwa wanafunzi wa darasa la kwanza asilimia wengi wakaa chini. Kwa hiyo mimi naona nawashukuru sana, waendelee kujitolea hivyo hivyo, kuendelea kutoa msaada ili watusaidie na shule zingine jirani.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Asante sana Victoria Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Channel 10.